Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.
Naitwa John Justin John Alet na huu ni muda mzuri kabisa tunapata fursa ya kupeana habari, taarifa na matukio juu ya masuala mbalimbali ambayo yametikisa katika pande mbalimbali za ulimwengu. Siku ya jana, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris akiwa nchini Ghana alitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa atatoa playlist ya nyimbo zake katika mataifa matatu ambayo atatembelea kwenye ziara yake ya Afrika. Mataifa hayo ni pamoja na Ghana, Tanzania na Zambia. Baada ya ujumbe huo, mtandao maarufu wa Billboard umetaja orodha hiyo ya wasanii wa nchi hizi tatu na nyimbo zao ambazo wapenzi wa muziki duniani wameanza kuzisikiliza kupitia Spotify na platform nyingine, lengo likiwa ni kukuza wasanii na mdundo wa Kiafrika, hususan wasanii kutoka katika nchi ya Ghana, Tanzania pamoja na Zambia. Katika playlist ambayo alitaja makamu huyu wa rais kutoka nchi ya Marekani, nyimbo ya kwanza ilikuwa ni nyimbo ya msanii Harmonize, Single Again, nyimbo ambayo imetoka kutolewa video yake katika siku ya jana tu hapa, video ambayo inavutia kweli kweli na nyimbo ambayo imebadilisha maisha ya Harmonize kutokana na maelezo yake. Nyimbo namba 2 ilikuwa mwanadada Zuchu ambayo inatambulika kwa jina la Utaniua. Nyimbo namba 3 ya Alikiba, Mahaba. Nyimbo namba 4 ya Jay Melody ambayo inatambulika kwa jina la Sawa. Nyimbo namba 5 ni ya Mbosso, Shetani featuring Costa Titch ambaye kwa sasa ni marehemu, apumzike kwa amani. Nyimbo namba 6 ni ya Jux featuring Marioo, Nice Kiss. Nyimbo namba 7 ni ya Darassa, Nobody. Nyimbo namba 8 ni ya Marioo featuring Abba, Lonely. Nyimbo namba 9 ni ya Platform featuring Marioo inatambulika kwa jina la Fall. Tunaona Marioo ameweza kuhusika katika playlist hii katika nyimbo takriban tatu. Nyimbo yake ambayo amemshirikisha Platform inatambulika kwa jina la Fall, nyimbo ambayo inatambulika kwa jina la Nice ambayo ameimba na Jux, na nyimbo ya Lonely ambayo ameimba kwa kumshirikisha Abba. Kwenye orodha yake hiyo ambayo imehusisha mataifa matatu, imeonyesha kuwa Kamala Harris amechagua nyimbo nyingi sana kutoka Tanzania, lakini kwenye mataifa yaliyobaki ambayo ni Ghana na Zambia yamekuwa na nyimbo 8 kwa kila nchi. Kwa hiyo kwa haraka haraka inaonyesha makamu huyu wa rais kutoka nchi ya Marekani anapenda sana nyimbo za Watanzania. Diamond Platnumz hajaonekana kabisa kwenye tracklist hii. Sasa sijapata kujua ni kwa nini, lakini huu ndio ukweli. Una nafasi nzuri ya kutoa maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukuletea siku ya hii leo kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini zaidi fanya kusubscribe kama ndo kwanza umepata nafasi ya kujoin na sisi. Hii ilikuwa Elated Voice ya John Justin John Alet. Kwa sasa sina la ziada.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.